Kwenye mkutano wetu huu ambapo leo nitazungumzia mambo matatu. Nitaanza na kutoa taarifa ya hali ilivyo kule wilayani Hanang' kufuatia maafa yaliyotokea alfajiri ya Jumapili ya tarehe 3. Alafu nitazungumzia suala la Ngorongoro na zoezi la kuhama kwa hiari kwa wananchi, na nitamalizia na ratiba ya ziara ambazo idara ya habari maelezo inazifanya katika mikoa ya nchi yetu ili kutoa fursa ya watendaji kueleza kazi za serikali zinavyofanyika. Nianze na swala la Hanang'. Itakumbukwa tulipatwa na tukio la maafa katika wilaya ya Hanang' kwenye mji mdogo wa Katesh na kata zake nne, na pia katika kata ya Gendabi na vijiji vingine vinavyozunguka mlima Hanang'. Maafa hayo yalileta vifo kwa wananchi wetu, sababisha majeruhi na uharibifu mkubwa wa mali. Tumekuwa tukitoa taarifa karibu kila siku, na hivi leo taarifa ifuatayo nimeona ifike kwenu. Kwanza kuhusu idadi ya vifo imeendelea toka juzi tumeripoti kwamba ni watu 89, hakuna miili zaidi iliyoongezeka. Watu hao 89 wanagawanyika kama ifuatavyo: watu 50 watu wazima, wanaume 21 na wanawake 29, na watoto ni 39, ambapo watoto wa kiume ni 19 na watoto wa kike ni 20. Hivi sasa miili 87 imetambuliwa na ndugu na jamaa zao na kuchukuliwa kwa mazishi. Miili miwili ya watoto wadogo wa kike, mmoja wa mwaka mmoja na mwingine anayekadiriwa kuwa na miaka 3, bado haijatambuliwa, na serikali itatumia utaratibu wa vipimo vya vinasaba ya DNA kutokana na kuharibika kwa miili hiyo na hivyo kusababisha ugumu wa familia zao kutambua. Idadi ya majeruhi, utakumbuka kwamba idadi kubwa tuliofikia ya majeruhi katika maafa ilikuwa 139 ambao waligawanywa katika hospitali mbili, ikiwepo hospitali ya rufaa ya mkoa iliyoko mjini Babati, hospitali ya wilaya Tumaini iliyoko Katesh pamoja na kituo cha afya cha Gendabi. Wataalamu wetu wa afya wameendelea kutoa huduma, na kati ya watu hao 139 ni wawili tu ambao walipoteza maisha, lakini wengine wengi waliweza kuruhusiwa kwenda nyumbani. Na kufikia hivi leo tumebakia na wagonjwa wachache tu 14 kama ifuatavyo. Hospitali ya rufaa ya mkoa ina wagonjwa 9, hospitali ya wilaya ya Hanang' iliyoko Katesh ina wagonjwa wawili na kituo cha afya cha Gendabi kina wagonjwa watatu. Kambi za waathirika. Kambi za waathirika wakati fulani zilikuwa na watu zaidi ya 500, lakini hadi sasa wamebakia watu 36 tu. Mgawanyo ni kama ifuatavyo. Shule ya msingi Ganana kuna waathirika 4, shule ya msingi Gendabi kuna waathirika 9 na shule ya sekondari ya Katesh kuna waathirika 23. Serikali inaendelea kuwaunganisha waathirika hawa na familia zao na ndugu zao, na hadi sasa serikali imefanikiwa kuwarejesha kwa ndugu zao waathirika 460 ambao wanatoka kaya 133. Na serikali inahakikisha kila mtu au kila kaya inayoondoka inapewa chakula cha kutosha mahitaji yake kwa siku 30 pamoja na vitu vingine muhimu ambavyo wananchi wale wanavihitaji ili kuanza maisha yao. Serikali pia inaendesha kampeni za huduma za afya. Mtakumbuka Rais wetu alipozuru eneo hilo siku ya Alhamisi alitoa agizo kwa wataalamu wetu wa afya kuhakikisha kwamba eneo hilo haliingii katika tatizo la magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo wataalamu wetu wa afya kutoka Wizara ya Afya wakiongozwa na mganga mkuu wa serikali wamekuwa wakisimamia kazi hiyo, na wanachofanya ni kwenda kwenye kaya mbalimbali na kuwapa elimu ya afya na pia kuwapa vidonge Aquatabs, vile vya kuweka kwenye maji ili kutibia maji yale yawe salama kwa matumizi. Kaya 6319 mpaka sasa, mpaka asubuhi ya leo zilikuwa zimetembelewa na vidonge 129,675 vimegaiwa. Aidha, kwa kutumia wataalamu wetu wa afya pamoja na maafisa ustawi wa jamii wamekuwa wakitoa ushauri nasaha pamoja na msaada wa kisaikolojia kwa wananchi, na mpaka sasa hivi waathirika 2144 wameshapatiwa msaada huo.
Misaada ya fedha. Itakumbukwa kwamba rais wetu alitangaza kwamba alipokuwa ziarani wakati wa mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi kule Dubai, alipatiwa fedha kiasi cha dola milioni 1 na wahisani mbalimbali ambazo ni sawa na shilingi bilioni 2.5 za Tanzania. Mbali ya fedha hizo, mashirika ya umma na taasisi za umma kupitia kwa msajili wa hazina zilichanga shilingi bilioni 2.1. Na mbali ya hivyo kulikuwa na mfuko wa maafa ambao unasimamiwa na ofisi ya Waziri Mkuu, na mfuko huu wa taifa wa misaada ya maafa ulikuwa umefikisha kufikia jana shilingi milioni 149,757,500. Hii inafanya hivyo jumla ya fedha ambazo serikali imezikusanya mpaka sasa kufikia shilingi bilioni 4 milioni 749 laki saba hamsini na saba na mia tano. Bilioni 4 milioni 749 laki saba hamsini na saba na mia tano. Serikali pia inaendelea kupokea misaada ya vitu, vyakula na vifaa mbalimbali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa, pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa na pia mkuu wa wilaya ya Hanang. Na hadi kufikia leo asubuhi vitu vilivyokusanywa vilikuwa vina thamani ya shilingi kwa thamani ya soko bilioni 2 milioni 182 laki sita na sitini mia nane arobaini na nane. Bilioni 2 na milioni 182 laki sita na sitini mia nane arobaini na nane. Pia nitoe taarifa, kufikia jana kamati ya kitaifa ilikuwa imekabidhi majukumu yake kwa mkoa wa Manyara. Kamati ya maafa ya taifa ilikuwa chini ya uratibu wa ofisi ya Waziri Mkuu, ambapo Waziri Mheshimiwa Jenista Mhagama pamoja na Katibu Mkuu Jimmy Yonazi walikuwa ndio wakiongoza timu ya mawaziri iliyokuwa kule pamoja na timu ya makatibu wakuu. Baada ya majukumu hayo kukabidhiwa, hata hivyo, yote yataendelea kutekelezwa na wataalamu na watumishi wa wilaya, mkoa pamoja na wale waliotoka kwenye serikali kuu katika wizara kadhaa ambazo bado zina majukumu yake, na yote itakuwa chini ya uratibu wa kamati ya maafa ya taifa ikisimamiwa na ofisi ya Waziri Mkuu, ambayo nayo inatekeleza mpango mkakati wa urejeshaji hali ulioandaliwa na kamati hiyo ya maafa ya taifa. Kwa taarifa tu, wizara ambazo zilifika Hanang ni kama ifuatavyo. Tulikuwa na ofisi ya Waziri Mkuu inayosimamia sera, bunge na uratibu chini ya Mheshimiwa Waziri Mhagama na Katibu Mkuu Dr. Jimmy Yonazi. Tulikuwa pia na ofisi ya Rais TAMISEMI, ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Maji, Wizara ya Afya, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalumu, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Madini, Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Nishati, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na Wizara ya Fedha. Wizara hizi pia zilikuwa zimekwenda na taasisi zake. Kwa mfano, Wizara ya Ujenzi ilikwenda pamoja na taasisi yake ya inayoshughulika na ujenzi wa barabara TANROADS, wakati TAMISEMI walikuwa pia wamekwenda na TARURA. Wizara ya Nishati ilileta pia shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO. Majukumu ambayo yamekabidhiwa sasa katika zoezi hili la kuendelea kurejesha hali ya Katesh pale inapostahili, kuna kazi ya kuendelea kutoa huduma ya kisaikolojia kwa waathirika. Hii inafanywa na watu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum pamoja na wataalamu wa Wizara ya Afya. Kuna kazi pia ya kutoa huduma za matibabu kwa majeruhi wachache waliobakia. Hii inafanywa na Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Afya. Kuna kazi ya kuhakiki majengo yaliyoathirika kwa kiwango tofauti, ikiwa ni pamoja na yale yaliyopotea kabisa katika eneo hilo. Kuna majengo yalithibitika baada ya picha za kitaalamu na ramani kufanyiwa uhakiki na kulinganisha na taarifa za sensa, na ikaonekana kwamba kuna baadhi ya majengo yamepotea. Kwa hiyo jukumu hili linafanywa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, linafanywa pia na Wizara ya Ardhi, na hali kadhalika ofisi ya takwimu na ofisi ya Rais TAMISEMI. Kuna kazi ya kuendelea kuwahudumia wale waliobakia kwenye kambi licha ya kuwa ni wachache. Kwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii inashirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na Wizara ya Afya kuhakikisha wanapata huduma zinazostahili. Kuna kazi ya kuhakikisha miundombinu ya barabara na mitaa inasafishwa. Hii inafanywa na Wizara ya Ujenzi ikiwa na mamlaka yake ya TANROADS, Wizara ya TAMISEMI ikiwa na TARURA na pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI. Hali kadhalika kuna kazi inayoendelea ya kurejesha miundombinu ya huduma za maji inasimamiwa na Wizara ya Maji. Kuna kazi pia ya kujenga soko jipya la muda kwa ajili ya wafanyabiashara ambapo TAMISEMI itashirikiana na halmashauri ya wilaya ya Hanang' kufanya kazi hiyo. Hali kadhalika misaada inaendelea kupokewa na kugaiwa kwa walengwa, ambapo sasa ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya waziri mkuu ndio kupitia idara ya maafa zinasimamia. Lakini pia kwa kuzingatia Mheshimiwa Rais alitoa agizo kwamba ufanyike utafiti ili kuhakikisha hatupatwi na maafa tena katika mlima huo. Wizara ya Madini pamoja na Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini GST na Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira zinaendelea kufanya utafiti huo. Serikali inaendelea kutoa wito kwamba wananchi wanaopenda kuwasaidia wenzetu wa wilaya ya Hanang' waendelee kufanya hivyo kupitia akaunti ambayo ilikuwa imetolewa. Mwisho wa taarifa yetu kuhusu maendeleo.